Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni katika dimba la Airtel Stadium ambapo ilichezwa mchezo wa kirafiki ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1 ambapo kwa upande wa Young Africans alifunga Jonathan Ikangalombo, lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars mfungaji ni Maruf Shekei, lakini mechi haijachezwa dakika 90 kutokana na sababu ambazo zimefanya mchezo kushindwa kuendelea. Hali ya hewa haikuwa rafiki, maji yalikuwa mengi uwanjani, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha PMTV. Endelea kusalia nasi hapo, yako mengi ambayo tunatakiwa kukujuza kutokea muda huu hapa. Tuko Singida na mpaka pale tutakaporejea Dar es Salaam. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, hao ni nyota wa Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wao kirafiki ambao ulikuwa ni mchezo pekee katika uzinduzi wa uwanja huu ambao unatumika kama Airtel Stadium, na hivi ndivyo wanamaliza mchezo huu kwa ushindi, kwa sare ya 1-1, goli pekee likifungwa na Jonathan Ikangalombo. Mashabiki wanafurahia kuona nyota wa Young Africans, lakini pia nyota wa Young Africans wakifurahia kile ambacho wamekipata hapa katika dimba la Airtel Stadium. Naam, wako hapa Ikangalombo, mchezaji ambaye amefunga katika mchezo huu wa leo, lakini iko Aziz Andabwile. Hakika ilikuwa ni mechi yenye burudani ya aina yake. Bila shaka anapunga salamu kwa mashabiki waliopo hapa Singida kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini Abubakar Khomeini naye yuko hapa, golikipa wa Young Africans aliyekaa golini leo katika mchezo huu wa kirafiki. Chief Kingalu naye yuko hapa akituma salamu kwa mashabiki wa Young Africans. Hiki ndicho kikosi kilichosafiri kule Dar es Salaam mpaka hapa Singida kwenye tukio kubwa la uzinduzi wa mchezo huu wa leo. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Wachezaji Farid Musa, Malik pamoja na Salum Bakar. Salum,